Ameyasema hayo huko Kisiwandui wakati akitoa taarifa za chama hicho juu ya taratibu za kuanza rasmi kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM. Amesema kumekuwa na baadhi ya vyama vya upinzani tayari wameshakuwa wakitoa maneno ya uchochezi yanayoharibu amani ya nchi, wakati sera ya Chama cha Mapinduzi kinaendeleza amani na utulivu.
Chama cha Mapinduzi kinapinga vikali sana, na narejea tena, na Chama cha Mapinduzi kitakuwa kikali sana pale ambapo kitakuwa kinarushiwa makombora ya kusema eti Chama cha Mapinduzi kinashirikiana na watu fulani, vikundi fulani, lakini hata kusingizia kwamba tunashirikiana na dola katika kufifisha demokrasia. Chama cha Mapinduzi, na ikiwa mimi kama ndo mkurugenzi wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa Zanzibar, napinga vikali sana kauli zinazotolewa na ndugu zetu. Sisi tulijitahidi sana kukaa kimya ili kuelezea na kuamini kwamba amani na utulivu na mshikamano tuliokuwa nao ndani ya Zanzibar ndio nyenzo pekee ambayo itatupeleka mbele ndani ya uchaguzi huu. Ndio nyenzo pekee ambayo itatupeleka mbele sisi kuchukua dola, na yule ambaye alikuwa hajachukua dola aweze kuridhia hilo.
Wakati huo huo, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM Tabia Maulid Mwita amewataka vijana kutokubali kurubuniwa na viongozi wasiopenda maendeleo ya nchi, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu ili kuepusha vurugu.
Wanataka kuchafua haiba ya nchi yetu, wanataka kuchafua haiba ya chama chetu cha Mapinduzi kwa kutumwa na vibaraka wao kuanza kuzungumzia mambo ambayo mengine hata ushahidi hawana. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndio jeshi la kukilinda Chama cha Mapinduzi, na pale tutakapoona mtu yoyote anayejiita jina la namna yoyote au anayetaka kutumia mwamvuli wa chama chochote kuchafua Chama cha Mapinduzi, kuchafua amani yetu, sisi kama UVCCM huyo mtu lazima turuke naye mbili.
Chama cha Mapinduzi kinatarajia kuanza kampeni tarehe 12 mwezi huu. Ramla Ramadhan, ZCTV Habari.